Habari za wakati huu, ni matumaini yangu ya kuwa umzima wa afya na unaendelea kuelimika na kuburudika kupitia vipindi mbalimbali vinavyorushwa hapa Azam TV, Azam TV. Karibu katika kipindi cha Medicounter, kipindi ambacho ndio kinaanza sasa hivi. Uweze kufahamu basi ni vitu gani ambavyo nimekuandalia kwa siku hii ya leo vinavyohusiana na masuala mazima ya afya. Utakuwa nami Dafrosa Prosper, karibu sana. Siku hii ya leo tutazungumzia ugonjwa wa saratani, saratani ya jicho kwa upande wa watoto. Tunaye Dr. Anna Sanyiwa ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto ya saratani katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Atakuja kutuambia kwamba inakuwaje mtoto mdogo anapata tatizo la saratani ya jicho, dalili zipi ukiziona ujue kabisa kwamba mtoto wako ana tatizo la saratani ya jicho. Tafadhali fuatana naye basi uweze kujifunza kwa undani kabisa kuhusiana na saratani ya jicho kwa upande wa watoto, na endapo utaona dalili hizo basi uchukue hatua ya haraka kumpeleka mtoto wako hospitali, kwani saratani hii inatibika.
Saratani ya jicho ni ugonjwa unaotokea, ni uvimbe unatokea ndani ya jicho na unatokea katika seli za pazia la jicho inaitwa retina. Hizo cells zinaanza kujizalisha na kuongezeka bila mpangilio na panatokea uvimbe ndani ya jicho. Chanzo cha saratani ya jicho ni hitilafu kwenye vinasaba vya seli za mwanadamu. Ikitokea hiyo hitilafu inaitwa retinoblastoma gene. Ikitokea hiyo hitilafu basi inashindwa kazi ya kinasaba hicho ni kuzuia seli zisizaliane bila mpangilio. Inapotokea hitilafu kwenye hicho kinasaba, seli zinazaliana bila mpangilio na kutoa uvimbe ndani ya jicho. Takwimu kwa Tanzania, kwa kweli saratani ya jicho pamoja na kwamba huwa inaonekana ni saratani ambayo inawapata watoto, mtoto mmoja kati ya watoto 15,000 mpaka 18,000 wanaozaliwa, mtoto mmoja anapata retinoblastoma. Lakini anapata saratani ya jicho kwa watoto. Lakini kwa hapa kwa takwimu tulizonazo kwenye hii wodi ya saratani ya watoto ya Muhimbili, kwa mfano mwaka 2015 palilazwa watoto 360 na kati ya hao 75 walikuwa ni wa saratani ya jicho. Maana yake ni asilimia 20 ya watoto waliolazwa mwaka 2015 walikuwa wa saratani ya jicho, na ndio ilikuwa saratani ya kwanza, ilikuwa namba 1. Mwaka jana tulilaza watoto 418 na katika hao watoto 418, 71 walikuwa ni saratani ya jicho. Ilikuwa saratani ya pili, ya kwanza ya damu walikuwa 75. Kwa hiyo asilimia 20 ilikuwa ni saratani ya damu, asilimia 17 saratani ya jicho. Kwa hiyo ni tatizo. Ni tatizo. Saratani ya jicho inawapata watoto kati ya kuzaliwa mpaka miaka 5. Ndio inatokea kati ya hapo. Inaweza kuwapata zaidi ya miaka 5, lakini ni wachache sana. Wengi ni kuanzia kuzaliwa mpaka miaka 5 ndio saratani ya jicho inajitokeza. Kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba ni hitilafu ya vinasaba ambavyo vinajitokeza wakati huo na vinajitokeza wakati mtoto yuko tumboni, ila ugonjwa unakuja kujitokeza akiwa ameshazaliwa. Kwa hiyo lazima uje ujitokeze akiwa bado mtoto. Na kama nilivyokuambia kwamba inahusiana na vinasaba, kuna wengine vile vile inatokea tu hata bila vinasaba. Na saratani hii inaweza ikahusisha jicho moja au macho mawili. Inaweza ikapata, mtoto anaweza kupata saratani ya jicho moja au ya macho mawili. Wale wanaopata macho mawili ndio wengi wao inakuwa ya kurithi kutoka vinasaba kwa wazazi. Na Na wanaopata macho mawili inatokea kwengine wale ambao wanaoleana ndugu wa karibu ndio wengi wanapata. Lakini hawa wanaopata jicho moja mara nyingi inaanza tu. Kwa maana kwamba saratani ya jicho inaweza kumpata mtoto yoyote, inaanza tu yenyewe, na mara nyingi inaanzia mtoto akiwa tumboni, hitilafu inaanzia akiwa tumboni. Dalili za mapema, ya kwanza kabisa ni weupe kwenye jicho au jicho kuwaka, na mara nyingi dalili hii inaonekana kwenye giza, yaani mtoto akiwa amefungua macho, umezima taa, unaona jicho moja linang'aa kuliko lingine. Dalili nyingine ya mapema ni kengeza. Unaona mtoto macho yake hayako sawasawa, kuna kengeza limejitokeza. Hizo ndio dalili za kwanza hizo. Na mara nyingi hizi dalili mtoto anakuwa haumwi kitu kingine, anakuwa mzima tu, anakula vizuri, kama ni kunyonya ananyonya, anacheza, anafanya shughuli zake kama kawaida. Na ndio maana wazazi inakuwa ngumu kuzishika zile, kutambua kama mtoto ana shida. Na wakati mwingine hata wazazi wanaitambua ile, lakini kwa sababu anaangalia mtoto anacheza, anakula, wanakuwa hawachukulii maanani kwamba angekuwa anaumwa ingekuwa kitu ni cha ni kitu hatari, angekuwa ana homa au anatapika au anashindwa kula. Kwa hiyo kwa sababu dalili hizi zinavyojitokeza mtoto anakuwa hana tatizo lingine, basi wazazi wengi wanakuwa hawazichukulii maanani hizo dalili mpaka inavyokuwa wamechelewa. Dalili sasa, ugonjwa unavyoendelea sasa, ule uvimbe ndani ya jicho kama nilivyosema ni uvimbe ndani ya jicho, unapoendelea kukua sasa, ndio sasa dalili za maumivu, jicho kuwa jekundu na baadaye jicho kujitokeza ndio zinajitokeza. Na hizi dalili zinapokuwa zimefika hizi ni dalili kwamba sasa ugonjwa umekuwa mkubwa na umetoka nje ya jicho. Matibabu ya saratani ya jicho inategemea mgonjwa amekuja katika hatua gani. Akiwa kwenye zile hatua za kwanza za weupe kwenye jicho na kengeza, akishapimwa na kutambulika uvimbe wake ni mkubwa kiasi gani, kuna dawa anapewa za mishipa. Kama uvimbe ni mdogo, anapata dawa za kwenye mishipa, na kuna mionzi inayowekwa kwenye jicho ili kuua ule uvimbe, kuziua zile seli za saratani na kumaliza uvimbe na kupona, na jicho halitolewi. Lakini anapokuja sasa kwenye hatua kwamba uvimbe umekuwa mkubwa ndani ya jicho mpaka jicho sasa limeharibika, halioni, matibabu yake ni kutoa lile jicho, na nia ya kutoa jicho ni kuzuia ugonjwa usisambae nje ya jicho na kusababisha kifo. Kwa hiyo uvimbe ukiwa mkubwa tunatoa jicho. Sasa kuna wakati mwingine uvimbe ukishakuwa umeshakuwa mkubwa na umetoka nje ya jicho na jicho limetoka nje, tunawapa dawa kwanza za mishipa, dawa za saratani mpaka uvimbe unywee. Ukishanywea tunalitoa tena lile jicho, maana limeshakufa halioni tena. Kwa hiyo matibabu yapo ya mapema, dawa za mishipa pamoja na mionzi na kuua zile seli za ndani ya jicho. Kuna mashine maalum za kutumia. Uvimbe kama umejaa sana, inabidi kutoa jicho. Na hii ya kutoa jicho naomba nisisitize, hii inafanya wagonjwa wakati mwingine ukiwaeleza hii haikubaliki, na kwenye jamii bado haijakubalika. Kwa hiyo wakati mwingine tukiwaambia kuhusiana na matibabu hayo ya kutoa jicho, Wazazi wengine wanaondoka na kuja kurudi wakati ugonjwa umeshatoka nje ya jicho, umesambaa, na unaweza ukasambaa ukaenda mpaka kwenye ubongo wakati mwingine. Wakati huu matibabu yanakuwa ni magumu na sio tena ya kufanya maisha, ni ya kumsaidia tu kumsogeza siku zake. Na labda hapa niseme kwamba katika dalili zile nilizozieleza kwa kwetu kwa Tanzania, wagonjwa wengi wanakuja katika hatua ile ya mbele iliyo katika jicho limeshatoka nje na uvimbe umeshajaa ndani ya jicho, kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu vizuri kuhusu ugonjwa wenyewe na vile vile kutokubaliana na matibabu yale ya mapema kama kutoa jicho kabla haijasambaa. Kwa hiyo wanakuja wagonjwa wamechelewa sana. Kwa hiyo tunataka kuhamasisha hiyo kwamba watu waje mapema. Vipimo ili kutambua kama kuna saratani ya jicho ni kupimwa na daktari bingwa wa macho, kwa sababu pale nilipokuwa naeleza dalili zile za weupe kwenye jicho pamoja na kengeza zinajitokeza vile vile kwa magonjwa mengine ya macho mbali na saratani. Kwa mfano, mtoto wa jicho naye anakuja na weupe hata na kengeza wakati mwingine. Na wakati kengeza linaweza likawa bila saratani, kengeza tu, labda na shida ya mambo mengine, lakini akawa na kengeza. Kwa hiyo daktari bingwa wa macho atakapompima huyu mtoto ndio ataweza kutofautisha kwamba hii ni saratani, hii ni mtoto wa jicho na hii ni kengeza tu. Kwa hiyo ni muhimu wazazi wanapoona watoto wao wana hizo dalili kupeleka mtoto kwa daktari bingwa wa macho ili aweze kwenda kutambua. Lakini wote hawa wote wanahitaji matibabu ya mapema. Magonjwa yote yanayosababisha weupe kwenye jicho, yanayosababisha kengeza, yote ni magonjwa yanayohitaji matibabu ya haraka, ikiwemo na saratani. Kwa saratani ya jicho la mtoto, hasa kwa ile hatua ya mapema ile niliyokuambia, anapokuja tu na kengeza au na weupe, alafu ukapima ukakuta uvimbe sio mkubwa sana na ukaupa dawa na kuchoma kwa mionzi, watoto hawa hatuwatibii na kuwaacha moja kwa moja. Tunawaona kila mara, pengine kila baada ya miezi 3 au kila baada ya miezi 6 kwa ajili ya kufuatilia kama utajirudia. Ni wachache inaweza ikajirudia, lakini ikijirudia na ukaiwahi, unaitibia tu na yenyewe inapona. Niseme kiukweli, 98% ya wagonjwa wa saratani ya jicho wakifika kwa matibabu mapema, ugonjwa unatibika. Lakini tatizo tulilonalo Tanzania, wagonjwa wetu wanachelewa. Kwa hiyo wagonjwa wetu 50% mpaka 70% wanapoteza maisha kwa sababu wanakuja ugonjwa umeshasambaa. Na nizungumzie, umesema vipimo pamoja na daktari bingwa wa kupima, lakini mtoto lazima tukampime kwenye usingizi, kwa sababu ili uweze kuona ile saratani vizuri, tunawapeleka kwenye usingizi na kuwapima vizuri, kuangalia, kuhakikisha uvimbe ukoje. Saratani hii ina stage, na stage hizi zimegawanywa. Wataalamu wa macho walikaa chini wakaugawanya katika stage zinaitwa groups, na groups hizi zinategemea kama ugonjwa huu unatibika, uko ndani ya jicho, uko kiasi gani, ni kwa size. Kwa mfano group A. Group A hii ni saratani iko ndani ya jicho na kauvimbe ni kadogo, kana milimita isiyozidi 3. Kwa daktari wa bingwa macho akiangalia, anasema hii ni group A, na matibabu yake sio kutoa jicho, ni kuweka mionzi pale au kuua seli kwa baridi. Kuna mashine zinazoua seli za saratani kwa baridi, inaitwa cryo. Unaweka pale kulingana na uvimbe uko wapi, unaua zile seli za saratani, na kama ni Ni mkubwa kidogo, basi unaweza ukampa na dawa za mishipa za saratani. Unaangalia pale kila baada ya wiki 3, unaangalia kwa mfululizo kama mara 4 mara 5, basi ugonjwa unaisha kabisa. Grupu B, uvimbe bado uko ndani ya jicho, na matibabu yake hapa sio kutoa jicho, ni kuweka kama nilivyokuambia, kuua seli kwa baridi kwa kutumia cryo machine, au kuua seli kwa joto inaitwa laser, kwa mionzi inaitwa laser, pamoja na dawa za mishipa. Na yenyewe anawekewa, tunawapa kwa hatua kila baada ya wiki 3 mara 6, na ugonjwa unapona kabisa na jicho wala halitolewi. Grupu inayofuata ni inaitwa C, ambapo sasa uvimbe huu umeshakuwa mkubwa kidogo, umezidi mpaka milimita 10 na bado uko ndani ya jicho na unatibika bado ndani ya jicho. Ni vile vile na yenyewe matibabu yake ni hiyo hiyo, kwa kuua kwa baridi zile seli au kuua kwa joto kwa laser mashine, na seli zote zinakufa, pamoja na dawa za mishipa, zile dawa za saratani za mishipa, na uvimbe huu unauawa kabisa, unakufa na jicho haliwezi kutolewa. Sasa hatua ni grupu D ni kwamba sasa uvimbe sasa umeshakuwa mkubwa, umejaa kwenye jicho zaidi ya 50%. Sasa hapa uvimbe ni mkubwa sana, hauwezi kuisha kwa kuua kwa baridi au kwa leza au kwa dawa ya mishipa peke yake. Hapa ndio inapokuwa hatua ya kuanza kutoa jicho imefika sasa. Grupu D na grupu E ni kwamba uvimbe umejaa kabisa ndani ya jicho, na hatua yake hapo ni jicho kulitoa, kwa sababu linakuwa jicho lote limeshaharibika, halioni na limejaa uvimbe. Kwa hiyo hatua ya grupu D na E ni za kutoa jicho. Lakini bado tunapata waliochelewa zaidi hata ya hiyo ya kutoa jicho peke yake. Anakuja na jicho uvimbe umeshatoka hata nje ya jicho na jicho limetoka, limetokeza, limevimba. Tunawapata wengi hao, jicho limejitokeza. Sasa hapa jicho likiwa limejitokeza, hapa tunaanza kwanza kuwapa dawa za mishipa za saratani mpaka ule uvimbe unyauke, jicho lirudi kabisa pale lilipokuwa, alafu ndo tunakuja kulitoa lile jicho tena baadaye. Na tunapotoa jicho hatuwaachi hivyo hivyo, tunawafanyia marekebisho, tunawekea goroli ndani ya jicho na kuja kuwawekea jicho la bandia, kiasi kwamba mtu mwingine hawezi kufahamu kama ametolewa jicho. Hayo ndiyo matibabu. Watu hawafahamu vizuri ugonjwa wa saratani na hawafahamu vizuri magonjwa ya watoto. Magonjwa ya watoto mengi ya macho yote yanahitaji huduma za haraka. Na kwa sababu hiyo mojawapo hiyo nilikuambia kwamba kwa sababu mtoto anapokuwa na saratani ya jicho hana shida nyingine, anakula, yani yuko mzima. Kwa hiyo hawachukulii ule umuhimu, wanaziona dalili. Lakini tulifanya utafiti ukiangalia toka wazazi wameona ile dalili ya kwanza mpaka kumleta hospitali, kuamua sasa nampeleka hospitali ni miezi 4 mpaka 5. Ni juzi tu tumemaliza miezi 4 mpaka 5. Kwa maana hiyo anakuwa anajua ana jicho lina shida, lakini anajizungusha tu nyumbani kwa sababu mtoto anacheza. Unaona, huo ni kutokuelewa kwamba hili linaweza kuwa tatizo kubwa. Tatizo la pili ni wahudumu wa afya ya msingi kule kwenye, kama ulivyosema kwamba mama anaweza akaenda akaeleza shida yake, lakini atamuuliza mtoto huyu anakula, we nenda kasubirie. Na yenyewe nayo tumepata hiyo ni, yani ni shida ni nayo. Lakini wahudumu wa afya ya msingi ni kwamba hawalifahamu vizuri, hawayafahamu vizuri matatizo ya watoto ya macho, na ni kulingana na ile Mitaala yao labda haiendi sana kwenda, wanafundishwa yale mambo ya msingi tu, malaria nini, vile vitu vya vile vinavyotudhuru zaidi, vinavyoua zaidi. Kwa hiyo wanakuwa hawana ufahamu mzuri wa kuhusiana na saratani ya jicho. Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo nayo inayochelewesha watoto kuleta hapa. Wengi wanakuja hapa amesha aliwahi, lakini akapewa dawa za kama hivyo ninavyokuambia zile tetracycline za kudondoshea, au ameambiwa nenda kakae kwanza afu rudi baada ya mwezi mmoja. Anarudi tena ile dalili ipo. Anasema kwani anakula? Anacheza? Nenda utarudi tena. Ni kweli wazazi wamekuja wakitueleza namna hiyo. Kwa hiyo tuna kazi ya kujaribu napo kuelimisha wahudumu wa afya ya msingi. Saratani yoyote ni hatari, inahusisha maisha, inaua kama isipotibiwa kwa wakati. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi, wanapoona mtoto ana weupe kwenye jicho, anakengeza, ana jicho jekundu, inaweza ikawa saratani ya jicho, au inaweza vile vile kuwa kati ya yale magonjwa ambayo yanahitaji matibabu ya mapema vile vile. Kwa hiyo apelekwe kuangaliwa, ampeleke kwa ajili ya huduma ya macho, aende akachunguzwe na kutibiwa kwa haraka. Na wito wangu mwingine kwa wahudumu wa afya ya msingi, ikiwemo labor ward, kule wodi za wazazi, kwamba natoa wito kwamba mtoto anapozaliwa, pamoja na kwamba unapima vitu vingine, unamwangalia mtoto mikono, sijui nini, amezaliwa salama, kabla ya kumruhusu aangalie na macho, kwa sababu anaweza kuona hasasa kupiga tochi. Na wito mwingine kwa madaktari na kliniki zile za wazazi, watoto wanakwenda kwenye kliniki za watoto ile ya mwaka mmoja kuzaliwa mpaka miaka 5, kliniki za wazazi na watoto wanakwenda karibu kila mwezi kwa ajili ya kwenda kupata chanjo. Basi pale wahudumu wasitoe chanjo tu peke yake, waangalie na wasiangalie tu uzito na urefu, waangalie na mambo mengine ikiwemo macho. Wakiweza kuangalia macho, tutaweza kupata watoto hawa hata wa saratani au watoto wenye shida za macho, tutawapata katika hatua ambayo ni ya mapema. Kwa sababu ninasema hivyo, hata ile mtoto wa jicho ambaye anatibika nao vile vile wanakuja wamechelewa. Wengi wanakuja wameshapita ile miaka 6 ninayokuambia. Kwa hiyo hata tukija kufanya ile operesheni ya kutoa mtoto bado wanakuwa hawawezi kuona kwa sababu wamecheleweshwa. Kwa hiyo wito wangu ndio huo.
Kunywa juisi ya carrot na utapata faida zifuatazo. Carrot ina carotene ambayo hukupa wingi wa vitamin A, B na E. Kwa sababu ya wingi wa madini, juisi ya carrot inasaidia kufanya afya ya macho katika kuona kuwa vizuri, uimara wa mifupa, meno na kucha. Pia ngozi nyororo yenye afya, bila kusahau nywele. Juisi ya karoti inasaidia kupunguza uwezekano wa kupata kansa ya ngozi na matiti. Ukosefu wa vitamin A husababisha ngozi kukauka, kucha na nywele kuwa dhaifu sana, lakini juisi ya karoti ina wingi wa vitamini hivyo, na juisi hii ndiyo mpango mzima. Kwa sababu ya wingi huo wa vitamini A, husaidia ini kufanya kazi yake ipasavyo, na inasemekana kuwa ili ipatikane vitamini A ya kutosha, kunywa juisi hii kila siku na sio ukijisikia. Haina cholesterol. Madini kibao yanapatikana kwenye carrot: calcium, potassium, copper, iron, magnesium, manganese, Na phosphorus. Kwa mama anayenyonyesha, karoti inamsaidia kupata maziwa yenye afya kwa mtoto. Hizi ni baadhi na zipo kibao, sema tu muda hauturuhusu. Kunywa juisi ya karoti kwa afya yako.